Nubian marriages are dictated by their strong Islamic faith, where the couple has to abide by the traditions and customs in line with the religion.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Today is the climax of Nikah, or traditional Nubian wedding, where the couple will be expected to tie the knot, marking a new phase of their lives.
Kuna pesa inatolewa mbili, kuna mali na kuna mahari. Mahari ni pesa ambayo binti mwenyewe anafanya nini? Anatamka kwa kinywa chake mwenyewe kuwa mimi nimekubali kuolewa na fulani ambayo tumesikizana, lakini mahari yangu yenye mimi nataka yeye anitolee ni, inaweza kuwa ni pete, pesa, zawadi aina yoyote. So yeye ule binti, wale mashahidi wawili ambao watasimamia, wanakuja hapo, watapeleka ripoti wakati wa ndoa, waseme sisi kama washahidi tumeenda kuona binti mwenyewe ni ako sawa na amekubali umuoe, lakini mahari yake amesema anataka pesa kadhaa, ama kama ni kifaa fulani, basi hivyo itasemwa pale, lakini haisemi kihadhara. Hiyo ataambia kwa ule, atamwambia yule mwalimu mwenye anafunga nini ndoa. So baada hiyo ndio idhini itafanya nini? Idhini, si, watakuwa wamepata idhini kuwa ile ndoa iendelee.
This ceremony cannot go on if the bride is confirmed to be pregnant. In such a case, she has to wait until she delivers. During this ceremony, only the groom is allowed to attend the Holy Mass at the mosque in company of the groomsmen.
Kawaida kabisa wakati ya kufunga nikaa, bibi huwa kwao, anatulia hadi wakati ambapo ataletewa message ya kwamba shughuli imemalizika, kwa sababu bwana ndio huwa mwenye shughuli na bwana ndio anaulizwa kama anakubali kumchukua ule bi harusi. Sasa hapo pindi atakapoulizwa pale msikitini amekubali kumchukua, basi hapo naye ndio ataulizwa kama amekubali pamoja na ile dori ambayo wameelewana. Basi hapo ndipo akishakubali, basi kuna sehemu fulani katika Quran watasoma, inaitwa khutba, khutbatul nikah. Basi hapo pindi inapoisha, basi hapo naye tushafunga nikah wakati huo. Na wakati huo huo ndipo bwana harusi na waziri wake na wale wenye ambao wamewasindikiza hapo watatoka huko, watakuja mpaka kwa bi harusi kuja kumsalimia nyumbani. Sasa hapo ndipo inadhihirisha kwamba tayari bi harusi ameolewa.
The bride does not make an appearance at the mosque, as she is expected to stay in hiding until the groom performs a ritual to allow her out of her mother's house.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
This is meant to keep her out of the people's sight at the nikah. This is believed to be a way of protecting her from the temptations in case she sees other men who might easily lure her out of committing her life to the groom. In a white sparkling robe crowned by an Arafat headscarf, the groom arrives at the mosque in company of the groomsmen. Suleiman Hussein, the Imam, takes over the Holy Mass.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Reciting of the prayers begins.
Allahu Akbar.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Before blessing this holy union, the Imam paints the groom the kind of responsibilities that lie ahead.
Ukiwa na uwezo wa kumvisha mke, kumlisha mke, kumpa malazi mke, Mtume salawatullahi alayhi wasallama anasema nini? Faliyatazawaj, basi kijana wa sampuli hii afanye nini? Aoe, ajiepushe na plan B, ajiepushe na mpango ya kando, ajiepushe na mpango ambayo itamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo vijana, tunapooa tuhakikishe ya kwamba tunaweza kuyatimiza maneno hayo yote, la sivyo hatuwezi kuyatimiza. Baki bila kuoa, na ukibaki bila kuoa utafunga sana.
The emphasis given on the council is about the honor and respect that need to come with marriage.
Na sisi wanaume vile vile tujizoeshe kuwasifu hawa wake zetu wapi? Nyumbani. Usipomsifu nyumbani atasifiwa barabarani. Sawa? Usipomsifu mke wako, mwisho ulimwambia mke wako yeye ni maridadi nini? Naleta asasi na ana. Mwisho ulimwambia mke wako nini? Wallahi hatuwasifu wake zetu, ndio maana wanasifiwa sokoni akienda kununua nyanya. Sawa? Usipomsifu, msifu mke wako hata kama ana sura kama ya trakta, msifu, mwambie sura yako ni maridadi kama Benz. Wewe ndio unataka kukaa na Ahmad, ishi na yeye, msifu. Usipomsifu, kuna wahuni watamsifu, na wakimsifu unafikiri baada ya sifa ni nini?
He cautions against straying out of the vows.
Kwa hivyo amana hiyo, wewe bwana harusi, shika kwa mikono miwili, uthibitishe uaminifu wako ulioaminiwa na wazazi wa bibi harusi kwamba wewe ndiye ambaye unaweza kutunza au kuwa sababu ya kumsimamia mwanao kwa uzuri. Kwani ni wangapi wamekuja kumposa hawakupewa amana hiyo, mpaka wewe uliyemposa ukaaminika ukapewa amana hiyo.
As the Imam concludes the preaching, he urges the couple to center the union on the prayer foundation.
Mwanamke atakaposwali swala zake tano, ina maana swala ni lazima. Ndiyo mume unapokwenda kumtembelea mkeo, unaswali rakaa mbili kumuoneshea umuhimu wa sala katika nyumba yenu. Sawa? Unamuoneshea nini? Umuhimu wa sala katika nyumba yenu.
The most awaited moment of the ceremony is drawing high. The groom Suleiman Yusuf Juma and his groomsmen are called to approach the altar for the last phase of prayer session.
Neno la Kinubi wale ambao kwamba hawaelewi Kinubi, na limefasiriwa hapa, maana yake ni kuwa kukata raha za dunia kila ibaki kwa mume wako.
Ahmed Idris, the Imam, recites series of prayers before officiating the vow-taking phase. In the presence of the witness, the groom is asked to affirm the wedding and then repeat the vow after the Imam. After this, the Imam and groomman's witness then sign the marriage certificate. All this is done in the absence of the bride. Her national ID is all that is needed and is presented by the witness as an affirmation of her consent to the union. The elegantly dressed queens of the Nubian kingdom, endowed with all types of beauty decors, patiently await the groom and his team outside the mosque.
As the groom set his foot outside the mosque, the beauties rush to shelter the groom from the scorching sun. It is an honor of its own kind. Nubian songs fills the air as the procession heads the bride's home for a special ritual. The singing and dancing goes on from the young to the old. Fumes of scented burning incense filters into the air as the Ozir blesses the groom and his companions by splashing rice grains on them. As the procession approaches the bride's home, the singing grows louder. The groom and the groomsmen are whisked into the special room where the bride is patiently waiting for them, crowned in a white glowing wedding dress that flatters her body. Her face must remain veiled. The groom has to confirm if really the veiled queen is her wife before the final ritual starts. Thereafter, he has to untie the cotton woven belt tied around the bride's waist, followed by unfolding the 7 knots of her hair.
Kufungua nywele hiyo ni vile vile ni kuondoa raha. Yaani kwa Kinubi kutoa raha. Ile raha msichana alikuwa naye, ile labda alikuwa ni mtu wa kupenda starehe, ama hakukuwa na kiwango, ama hakukuwa na mpaka. Sasa hiyo sasa bwana atafungua 1, 2, 7, yani kufunga ile raha kwa kila siku, venye nimetangulia kusema ni kufunga tunasema kukata raha. Sasa huyo msichana hatakuwa na idhini yake yote, kila kitu paka kwenda choo kama inawezekana, ingawa kwa wakati huu sasa venye tuko digital ni ngumu, aombe ruhusa bwana yake, mume wangu nataka niende, mume wangu nataka nifanye hata wazazi wake wakiwa wagonjwa saa hizi, bila ruhusa ya bwana yake ni hatia, ni haramu, ni mbaya, haifanyi, haifai, inatakana. So hiyo raha venye anakata, hiyo ndio inamaanisha sasa yeye hukumu yake iko chini ya bwana yake kivyovyote. Hata kama baba yake mama yake ataaga, lazima apate idhini. Si bwana akisema asiende akae, ndio hivyo, lazima yani mamlaka yake baada ya ndoa tu inakuwa ni kwa mume wake. Hata akifa saa hizo, sisi kama wazazi pande huu hatuna hukumu ndani yake. So kuna vyakula vyake, ugonjwa wake, mavazi yake yote tunamkabidhi nani? Mume.
All this time, the groomsmen have to keep the couple cozy by constantly ventilating the room. For the groomsmen, they have to pay a token fee before seeing the bride.
The groomsmen act as a witness in confirming if it's really the promised wife.
Kwa niaba ya watu wengine. Sawa sawa, wewe wacha nikimaliza maliza alafu nakucall baadaye.
The groom and his groomsmen are then allowed to spend few moments with the bride before leaving. As the celebration goes on, the bride's women and aunts take stage to shake their bones. White fumes from the cooking point towers the sky as the selected women tasked to ensure all customs are followed to the letter.
Kwa niaba ya watu wengine.
Hii kama ugali. Hiyo.
The cooking is a ritual of its own kind. There are two sets of meals being prepared here: food for the twins and the meal for the elders of the bride's clan.
Mimi ni mpikaji ya chakula ya mapacha. Huwa ninapikaga ndizi na viazi na kunde na nyama. Tunachanganya hata na matumbo. Ndio huwa tunapikaga chakula ya mapacha.
Mbona mapacha wanapikiwa hii chakula? Ina maana gani kwa Kinubi?
Ni ukoo. Ni ukoo. Lazima apikiwe hiyo chakula. Ndio itakuwa mzuri. Kisirani ile iko kwa mwili yake yote itatoka.
Kumaanisha hili ni tambiko aina yake?
Ya mapacha.
So nani watakula hii chakula?
Watu wote, watumishi kwa wote. Kila mtu atakula. Na hawa ndio wenye boma hii, wa vijana ya nyumba hii ndio watatangulia kukula. Alafu kama wameshakula ndio tunaanza kugawia watu. Mtu yoyote anakula.
Kumaanisha hili boma liko na mapacha ndio maana wamepika hii chakula.
Mama ya boma hii ni mapacha. Na mimi ni dada yake. Hata mimi nimezaa mapacha.
Ni lazima hii chakula ipikwe
katika Lazima ipikwe. Kwa harusi hata kwa kifo. Yote lazima ipikwe.
The special meal for the twins is only prepared by a relative to the bride, who must be from a lineage of twins. No one else should do this. The bride, Toma Ali, is from the lineage of twins family. Her late mother was a product of twins, and that is why this ritual must be done to cleanse her from any bad omen that might encompass her marriage if traditions are not followed to the letter.
Venye nimesema hapo mbeleni hapa, wazazi wote wawili walikuwa mapacha. So kuna vyakula inapikwa ya nini? Ya mapacha. Yani ya kimila ya kimapacha. Na pili kuna kabila. Kama hapa hivi sisi ni Lugwar, tunaitwa Lugwar. So kuna chakula ya hiyo kikabila, ya utamaduni, ya Lugwar. So hiyo inapikwa kwa sababu, ama tunatumia hivyo vyakula kwa sababu hawa watoto watakapokuwa na watoto wao, wao wamefanyiwa kimila ile. So ya mapacha, kama Mungu atawasaidia wapate mapacha, isiwa affect.
Na kama wataishi wasiwe kama wale watoto chizi chizi. Sasa hizo ndio sababu za nini ya hizo vyakula aina mbili hizo.
Mariam Ali, a Nubian cultural specialist, earned the title through her zeal in conserving the rich Nubian culture. She works closely with the elderly women in preparing a special meal meant for the clan elders. The tapped talent and wits is transferred to other generations.
Hii chakula naipiga hapa kwenye kinu ni simsim imechanganywa na njugu na imekaangwa. Hii chakula hasa inatengenezwa kwa tambiko wakati wa harusi. Hii chombo ninachokitumia ni kinu tu cha kawaida, kwa Kinubi inaitwa fundu, na hii ni kitwangio inaitwa jina fundu. Hii chakula inapigwa hasa wakati wa sherehe yote, na kila jamii na ukoo yao, na iko na sampuli ya kupika chakula yao. Sasa sisi Lugwar tukishapiga hivi, tukishatwanga, kuna inagawanywa mara mbili. Kuna ile itawekwa kwenye chakula. Kuna aina ya chakula tumechemsha pale, nyama ya kondoo na mbegu ya kunde. Tukishatwanga hivi itatoa aina ya mafuta, na hiyo mafuta tutaitumia kwa kusaga. Tukishashaga hiyo mafuta itatoa mafuta. Hiyo mafuta tutaikaanga kwa sufuria ndogo, tutaigawa mara mbili. Nyingine bibi harusi atapakwa naye na nyingine itawekwa kwenye mboga. Hiyo ndio itakuwa dhihirisho kuwa huyu mtoto tumemkabidhi kwa hiyo jamii yenye wanaipokea, na tunamfungulia kila la heri popote aendapo, akae kwa wema. Bila hiyo huyu mtoto akienda hata baada ya miaka ngapi atarudi mpaka aje afanyie hiyo tambiko, ale hiyo chakula. Hii chakula ni ya sibir, Kinubi tunaita sibir, ni chakula aina ya tambiko. Tukishatayarisha, kuna kiasi tutapelekea watu wa mume wale, na kuna nusu tutakula sisi wenyewe tukiwa tukidhihirisho ya kuwa tumefurahia, tumepokea zawadi yenye wale wametuletea.
The meal is only served after the elderly women with expertise ascertain its ripeness.
Tunachanganya njugu na maji ya warm kiasi, alafu inapata nyama na maji kiasi tulikuwa tumeweka ichemke, kisha tunachanganya pamoja na kuwekea chumvi na hakuna kukaranga. Sasa baada ya hiyo inaiva kitu kama dakika 30. Baada ya kuiva ndio sasa tutakuja kuwekelea maji ya ugali. Ugali yetu ni ugali ya wimbi. Naweza kukuonyesha hapa. Iko hapa ugali ya wimbi, nini unga wa wimbi ndio tutaweza kuweka hapo na tusonge hiyo ugali. Alafu kuna baada hii kuna njugu yenye itashagwa kwa mawe ile ya kitamaduni. Hiyo ugali tukishapika pika hivyo, alafu tunaweza kuserve na tunaanzia kwa kina bwana harusi, tukiweka ingine ya njugu yenye imeshagwa tayari iwekwe juu ya ugali, ndio tuweze kuwapa kwa kina bwana harusi na iwe ni mila yetu imeisha.
2 hours later, the meal for the twins is ready to be served, but customs must be observed. This is just the beginning of feasting. Siyama Ismail, a Nubian cultural ambassador, says that the art of cooking runs from generation to the other, and she is tasked to do her best in this kind of celebrations.
Like here nimepika ni kitu vitunguu tu ndio nimekaanga zikawa golden brown, alafu nikaweka nyama. So nataka kuikaanga tu hivyo hivyo mpaka vitunguu ishikane na nyama, then nitaweka nyanya, niweke kitunguu saumu, ndio nitaweka eggplants ama biringanya. So ni mchuzi wa biringanya napika.
Hii inaliwa na kila mtu ama special?
Inaliwa na kila mtu, but wakati wa upishi wake huwa sufuria yake haipeanwi hivi hivi. Lazima ipatiwe mtu yule ambaye anajua kuipika, ataitoa vizuri. Manake ikipeanwa kwa mtu yoyote wanaweza wakaipika na waiharibu. So mara nyingi huwa inapewa kama nasema katika boma wasichana wakubwa kama sisi ama wale wakina mama kabisa wale wamekomaa, lakini haipeanwi hivi hivi. Hii ni moja kati ya vyakula special ambayo huliwa na Wanubi.
So mapishi yake inahitaji ujuzi.
As the celebration hits climax, it is time for the bride to leave her parents' house to her new home. But at first, a ritual to cleanse her from any bad luck must be done. It is conducted by her aunt or grandmother.
Haya, hapa. Gelba. Yoro tulia. Yoro tuliza. Amsikujua go.
Werida. Haya, kura. Haya, kura wai. Haya, bas. Bas. Haya.
All her belongings, including wares, must accompany her to her new home. Mzee Ali says this marks a goodbye to her family. As the fleet of cars arrives at the groom's home, singing, ululations and jubilations fills the air, welcoming the new bride.
Kwa hivyo vijana wale watoto wa Zamuni, walimu wenu, walimu wa Zamuni, organize watoto, tunaanza na Zamuni rasmi. Tako. Nakuru hoi! Nakuru hoi!
Veiled, she is led to her new home. Before she gets in, another ritual must be done. Concoction of herbs filled in glass. The aunt gargles the herbs and spits in the face of the bride. This ritual is meant to bless the couple. But that's not all. The bride is to be carried by the best man into the house and handed to the groom seated on the couch.
Tosha.
Later, carries the bride to her bed, followed by the groom. Mzee Ali says what happens from that point is secret bound by customs and no one is allowed to access the room. The Nubian custom forbids the bride from making any meal for the next 7 days.
Tuna siku 40 ambaye atakaa bila kupika. Watakuwa na bwana yake hapo, yani tunaita ile honeymoon. Honeymoon si yetu, sio ya kutoka kwenda Lex. Yetu ni kushinda tu hapo, bibi na bwana hapo hapo. Watakuwa na watumishi yao pia hapo, na kina mama, kutakuwa na mama ambaye atatoka kutoka kwa bibi, atatumwa kuishi kule kwa nyumba yao hiyo, atakuwa akiwatumikia, kuwapikia na pia kuendeleza shughuli yoyote hapo. Na pia hapo chakula itakuwa inatoka kwa kina bibi kwa muda ya siku 7. Sasa ndio tofauti sasa hapo ya Gabra. Hii chakula ya siku 7, chakula ingine inaitwa dukla. Hiyo dukla ndio itatoka hapa kwa kina bibi, atapelekewa. Hii chakula special sasa yao ya bi harusi na bwana harusi, chakula aina ya kisira na kofta.
As they say, marriage is the second phase of life after birth. Suleiman Juma Yusuf, the groom, and Toma Ali, the bride, are bound to a long life of happy marriage, putting Allah before all their endeavors. Reporting for Culture Quest, I'm Levis Msumba.